إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة ندخرها إلى يوم الدين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خيرة خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة، نصح الأمة وكشف الله به الغمة، جاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبع هداه واقتدى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم إخواني ونفسي بتقوى الله. Ndugu wa Kiislamu, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu wa Kiislamu, maisha ya dunia ni maisha ya kupita. Maisha ya dunia ni maisha ambayo hiya saat, bali hiya saa, ni masaa machache, bali ni muda mfupi sana. Mwanadamu ataondoka hapa duniani, ataelekea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuishi katika mazingira ya alamil barzakh, ambayo nayo ni mazingira ya mpito mwanadamu ataishi, lakini mwisho wake atasimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu wa Kiislamu, siku ya Kiyama ni siku ambayo tumehusiwa sana katika Qur'an, na tumeambiwa tuichelee na kuiogopa sana siku hiyo. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo mtarejeshwa katika siku hiyo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, ikisha kila nafsi italipwa kila ilichokichuma hapa duniani. Wahum la yudhlamun, hakuna atakayedhulumiwa. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alaiha, atakayetenda jema katika dunia hii basi atanufaika nafsi yake hapa duniani na mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa man asaa fa alaiha, na atakayefanya baya litamdhuru hapa hapa duniani na vile vile atalikuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu wa Kiislamu, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo mtarejeshwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, siku ambayo mwanadamu hakitomfaa malun wala banun, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Siku hiyo mwanadamu mali yake haitomfaa, cheo chake hakitomfaa, utajiri wake hautomfaa, hadhi yake pia haitomfaa, wala wanawe hata kama alizaa kiwango gani hawatomfaa chochote, illa man ata Allah biqalbin salim. Allah atujalie katika hao, ila wale ambao watakuja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na nyoyo zilizokuwa zimesalimika na dhulma za kila aina, zimesalimika na dhulma za ushirikina, zimesalimika na dhulma za kudhulumu nafsi yake mwanadamu yeye mwenyewe kwa kuacha maagizo ya Mola wake, nyoyo ambayo au nyoyo ambazo zimesalimika na kudhulumu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wako watu wanaweza wakajiona ni Waislamu na wenye ibada nyingi tu wakawa wanafanya, wanasali, wanahiji, wanatoa zaka, wanafanya na ya kufanya ya kheri ya kila aina. Yatuna yauma alqiyama bi'amalin kaljibal, watakuja siku ya Kiyama wataonekana wana amali nyingi na kubwa, utasema ni majabali amali walizokuwa nazo. Wamefunga, wamehiji, wamesali, wanahudhuria katika misikiti nyakati za mapema, wanakithirisha kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia mtu huyo ni miongoni mwa watu waliokuwa wamefilisika. Allah tuhifadhi, asitujalie katika hao. Na ndio maana tukaambiwa tuiogope siku hiyo. Atakuja mtu siku ya Kiyama awe ni muflis, hana alichokuwa nacho, mtupu kabisa. Na siku hiyo tunsabul mawazin, mezani ndiyo inawekwa hapo. Wanadau almawazin alqist, tutaweka mizani ya kipimo cha uadilifu kabisa cha kupimwa mwanadamu. Hapo mwanadamu ataangamia ikiwa hana kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwauliza masahaba zake, atadruna manil muflis, hivyo nyinyi mnamjua nani aliyefilisika? Wakasema masahaba, almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa, aliyefilisika kati yetu sisi tunamhesabu ni yule mtu ambaye la dirhama lahu, hana pesa, hana dirham. Wakati huo akitumia dirham na dinar, hana pesa. Kwa zama zetu hana shilingi, hana dola, hana riali, hana chochote alichokuwa nacho, mtupu. Huyu anahesabiwa amefilisika. Ni sehemu katika sehemu ya kuhesabiwa huyu hana kitu, lakini wala mataa, lakini hana hata mali, hana vitu ambavyo vinamstarehesha mwanadamu, mali ambazo anamiliki. Unaweza ukamkuta pengine mtu tajiri hana pesa hata shilingi 20,000 30,000 ndani, lakini Allah kambariki, ana kipando kikubwa, kwa maana ya kuwa ana gari pengine ya kifahari. Wakati huo huo ana shamba la kutosha kabisa, limejaa mifugo na lina mazao ya kila aina. Kwa hiyo yeye hana pesa keshi, ukimtizama na benki yake pengine ni patupu, lakini ana mazao ya kutosha, hasumbuki chakula wala vinginevyo. Na akipenda anunue chochote, basi atauza aseti yake, chochote anachokimiliki, na atapata pesa mkononi. Bado kukosa pesa kabisa haijawa kuwa yeye amefilisika. Kwa hiyo masahaba wakakusanya vitu viwili, man la dirhama lahu wala mataa, mtu ambaye hana dirham na hana mataa, hana pesa na hana mali, mtupu kabisa, huyo ndo kafilisika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, almuflisu, aliyefilisika kweli kweli katika umma wangu, man yati yauma alqiyamati bi'amalin kaljibal, ni yule ambaye atakuja siku ya Kiyama ataonekana na amali nyingi sana za kheri, utasema ni mirundo ya majabali hivi, amekaliana milima ya amali na thawabu alizozifanya. Walakin yati yauma alqiyama waqad shatama hadha, kamtukana huyu, wa akala mala hadha, na kamdhulumu huyu, kachukua mali yake, wa dhalama hadha, kamdhulumu huyu mwingine, wasafaka dama hadha, na huyu mwingine kapoteza uhai wake. Huyu siku hiyo ya Kiyama hakuna malipano ya pesa. Aliyedhulumu atalipa amali zake alizozifanya. Fayukhadhu min hasanati, yatachukuliwa mema yake, ili sasa hiyo ndiyo mali aliyokuwa nayo afidie na kulipa zile dhulma alizodhulumu watu. Faidha faniyat hasanatu mpaka atakuta yale mirundo ya majabali ya amali njema tofauti imemalizika yote. Niliwahi kusoma hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku ya Kiyama mtu ikiwa mfano ameondoka katika nyumba yake na ameenda jihad fi sabilillah, huku nyuma akatokea mtu akamfanyia khiana mkewe, siku ya Kiyama anaambiwa chukua kwenye amali zake utakazo. Mmoja katika malipo ataambiwa achukue atakacho. Kwa hiyo siku ya Kiyama anatizama zile amali zako, yeye huku anahitaji milioni 6, 7, 8 ya thawabu au bilioni 6, 7, na wewe ndio unazo bilioni 6, 7, anachukua zote anatia huko, anaokoka na adhabu ya Mwenyezi Mungu, unadidimia wewe. Fa idha faniyat hasanatu, yakimaliza mema yake, sasa malipano hana mema ya kulipa, atalipa vipi? Watapunguziwa hawa madhambi yao, iwe ni sehemu ya kufidia ile dhulma waliodhulumiwa na mtu huyu. Midhambi inamgubika, anabakia patupu kabisa. Allah atuhifadhi, anaangamia mbele ya Allah jalla jalaluhu. Wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, iogopeni siku hiyo, siku ambayo utajiri wa mwanadamu ni amali njema anazozifanya hapa duniani. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwenye surati al-Baqara aya ya 254, ya ayyuhalladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a. Enyi mlioamini, toeni mimma razaqnakum, kile ambacho tumekuruzukuni tumekupeni, toeni. Min qabli an yatiya yawm, kabla haijafika hiyo siku ambayo mmeonywa, na sasa mnaonywa vile vile kwenye aya hii. Aya mwanzo tuliisoma wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah ni aya 281 kama sikosei kwenye surati al-Baqara, na hii tuliisoma sasa hivi ni aya ya 254. La bay'un fihi wala khullatun wala shafaa. Siku ya Kiyama la bay'un fihi, hakuna biashara siku ya Kiyama. Wanazuoni wakasema hii si bei biashara hasa, bali hakuna fidia ya kujikomboa. Huwezi ukanunua ukaikomboa nafsi yako. Wala khullatun, wala hakuna urafiki na udugu utakaokusaidia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala shafaa, wala hakuna shafaa siku hiyo itakayokusaidia wakati wewe ni mja wa kuangamia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walkafiruna, na hakika wale waliochupa mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakakufuru neema za Allah jalla jalalu, wakamkufuru yeye jalla jalalu, wakaacha maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, humu dhalimun, hao ndiyo madhalim kweli kweli. Allah atuhifadhi asitujalie katika hao. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ittaqu dhulma fa inna dhulma dhulumatun yawma alqiyama, iogopeni dhulma. Usione umemdanganya Muislamu mwenzio au asiyekuwa Muislamu ukamuibia mali yake ukaona wewe umefaidika. Ittaqu dhulm, iogopeni dhulma, fa inna dhulma dhulumatun yawma alqiyama, dhulma ni kiza siku ya Kiyama. Allah tuhifadhi. Kuna masahaba wameangamia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ilikuwa ni ishara ya miujiza ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipita mtu, Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wakamsifu, huyu ni mtu wa kheri, mcha Mungu na hivi. Inasemekana ilikuwa ni kwenye vita vya Khaibar baada ya kumalizika, watu wakasema huyu ni mtu mwema, mtu wa peponi, huyu hivi, huyu hivi. Wakamzungumza mmoja, wakasema peponi, akasema la, innahu fi nnar, huyu yuko motoni. Sahaba alikuwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye jihadi fi sabilillah.
Sahaba wakaanza kutataba na kuanza kutafuta. Walipoenda kupekua wakagundua kuna ghallatun au abaatun qad ghallaha, kuna abaatun, kuna nguo au joho ameliiba. Subhanallah, kanzu, joho inamwangamiza mtu, anaikosa pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahadharisha waja asije akadharau mtu kudhulumu haki ya mtu akasema kuwa yeye ataokoka kiwepesi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Turejee kwa Allah, tumuombe atupe uchamungu wa kuyafuata yale ambayo ametuamrisha na kuyaepuka yale ambayo ametukataza. Allahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin.